Naam, wagani Feti wa Fety Media, it's another beautiful day, beautiful moment. Nakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana, kupashana mahabari motomoto kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Mambo ni mengi sana humu ndani, cha msingi endelea kutushikilia, usibanduke, usikae mbali na media hii pendwa ya Fety Media. Kwa hiyo mdau wa masuala ya habari za michezo, burudani, mikasa, entertainment news na vitu vingine motomoto, nikwambia hapa ndo maana pake. So kisha unatushikilia kinoma noma kuhakikisha unaendelea kupata hizo all news kutoka kwetu. Niko na mwenzangu mundani, kubwa kuliko ambalo limemleta mundani ni kuhusiana na sakata zito ambalo limeibuka kati ya Dulla Makabila na ndugu yetu Haji Manara. Ni lipi hilo? Ni yepi hayo? Basi kaa hapo hapo mpaka tamati upate kujua ni kipi ambacho tumekusogezea kwa siku hii ya leo. Ningependa kuanza na ujumbe ambao ndugu yetu Haji Manara ameuandika moja kwa moja au amededicate moja kwa moja umfikie I mean Dulla Makabila kwenda kwa Haji Manara. Dulla Makabila katika akaunti yake hiyo amekwenda na kuanza kumpongeza ndugu yetu Haji Manara baada ya kuonekana akichukua fomu. Fomu ya nini hiyo? Ni masuala ya uwakilishi. Kariakoo ndugu yangu, yeye ndo anataka akawe mbunge wa Kariakoo, kitu kama hiko hapo. So mambo ni mengi sana sana. Ameandika hivi katika posti yake. Ameandika hivi: kama pale ulikuwa hauna mamlaka yeyote na ukaninyoosha ndugu yangu, safari hii nitasikia tu. Dulla Makabila, tafuta kituo chochote cha polisi, tafuta kituo chochote kilichopo karibu uende ukahudhuria hapo, kutokana na mambo fulani ambayo amezungumza hapa, walikutana naye huko nyuma kipindi ambacho Zailisa yuko na ndugu yetu Manara, yalibuka mengi sana kwa upande wa ndugu yetu Dulla Makabila, ilipelekea mpaka Dulla Makabila naye kutokupoa kutunga nyimbo, lakini nyimbo hizo hizo zikaja kumpeleka au zikaja kumweka sehemu mbaya. Mzungu akawa amechukia, kwa nini huyu kijana ananitania, kwa nini huyu kijana ananiimba kama kunikashifu? Kwa yakaenda huko yalipokwenda, lakini leo hii huyo huyo au maasimu wawili ambao walikuwa ni maasimu wawili ambao uasimu wao ulikuwa umeanzia na mwanamke, leo mwanamke hayupo kwa Dulla, hayuko kwa Manara, wanaonekana kuwa pamoja, kwa sababu pia hata uzinduzi wa nyimbo ya Yami walikuwepo pamoja, waliketi sehemu moja, ndugu yetu Dulla Makabila pamoja na Haji Manara. Maswali ni mengi. Je, Zailisa ndo alikuwa kichochezi cha ugomvi wao au wameamua kuwasahau yote kwa sababu wote ni wanaume na ni wapambanaji? Kwa hiyo wameona kabisa let's rush, alopita yapite, tugange yajayo. Niko na mwenzangu kama nilivyokuambia, ana mengi ya kuzungumza kuhusiana na sakata hili zito, atakwenda kujitambulisha anaitwa nani. Baada ya hapo tutapata kwenda kujua mengi zaidi kutoka kwake. Ndugu yangu, mambo vipi?
Mambo poa.
Kwema kabisa.
Kwema.
Maisha yanasemaje?
Maisha yanasema poa tu. Hivyo hivyo tunapambana.
Sawa sawa. Wewe ni mdau wa masuala ya music entertainment kwa ujumla wake. Inapokuja swala kama hili la ndugu yetu Dulla Makabila, kwa sababu ni kijana ambaye pia huwa achezagi mbali na fursa, basi kukitokea chochote kitu ambacho kitamfanya azungumzike mtandaoni, basi huwa anaibuka nacho. Kwa hiyo hatua ambayo amechukua kumpongeza ndugu yetu Haji Manara baada ya kuonekana kuchukua fomu kwa lengo la kwenda kugombea jimbo au la Kariakoo pale, wewe unaona hii iko sawa? Na ukiangalia wawili walikuwa mme mwenza, walikuwa mawame wenza. Wewe unalionaje? Hii ni masuala ya kutaka kiki au ndo moyo wa kiume unaga masuala ya kuhifadhi vitu?
Ya, tunaweza tukasema hivyo Dulla Makabila kama kajitambua sasa hivi baada ya maugomvi manini, inaweza ikawa hivyo kwa fursa ya kumpongeza pia. Manake saa nyingine binadamu tunakosea, kwa hiyo tumeamua labda kaamua kujirudi, kweli yule ni mwanaume mwenzake, wote ni wanaume, kwa hivyo wameamua wapongezane kwenye kitu na wamalizane kama hivyo.
Matarajio yalikuwa ni kwamba baada ya Dulla Makabila kuandika au kuposti kumpongeza ndugu yetu Haji Manara, basi moja kwa moja Haji Manara angeenda kureply pale chini, lakini mwisho wa siku mpaka sasa hivi ninapozungumza wewe, tangu aposti ndugu yetu huyo msanii wa Singeli Dulla Makabila kumpongeza ndugu yetu Haji Manara, ni kama ilikuwa ni saa zima ya ni saa toka mposti, lakini hatujaona comment yote kutoka kwa Haji Manara. Hatujajua amekasirishwa na pongezi hizo kutoka kwa Dulla Makabila au amekasirishwa.
Kwa sababu reply, labda mwenyewe Manara anahisi labda ni unafiki, maana sisi hatujui vinavyoendelea moyoni kwa mtu, wala kwa Dulla wala kwa Manara hatujui, labda wanadhani wenyewe ni unafiki, Labda mwingine ana lengo zuri tu na mtu hataki ugomvi uendelee, je masuala ya kuwekana sehemu pabaya sijui nini, hataki vitu kama hivyo viendelee. Ya unajua hii ni dunia, maisha ni mzunguko. Kwa hiyo siwezi nikasema labda kwa nini unafiki, maana na mimi nitakuwa mnafiki kwa sababu sijui kinachozungumzika moyoni mwa mtu.
Ndio, upande huo tumeona ndugu yetu Manara amechukua fomu leo, lakini kabla ya hapo tumeona ndugu yetu kaenda kuchukua fomu, rais wa Yanga naye akachukua fomu kwa ajili ya kugombea katika upande huo wa Kigamboni. Wewe unavyoona wanaweka wapi sasa hii engo ya masuala ya michezo? Huoni kama inaweza ikadorora kwa wao kuja kustick kwenye upande huo wa masuala ya siasa na kugusa jamii zaidi?
Kwa sasa hivi masuala yani kudorora sijui uhenda, maana sasa hivi ukiangalia Tanzania yetu michezo kama imefufuka, yani naweza kusema michezo inafuatiliwa sana, mama anaisponsor sana michezo, anatia mkono sana, wana emphasize yani kwenye michezo kuliko hata kipindi cha nyuma hapo tunavyoona marais wengine waliopita. Yani michezo kwa sasa hivi inafuatiliwa sana. Siwezi nikasema labda kama kugombea kwao viongozi wa serikali itafanya michezo kudorora. Sidhani.
Kwa sababu tunaona ni watu wenye influence, wana nguvu ya ushawishi, power, the power of influence, kwamba watu wakisema bwana leo tukajaze Mkapa, watu wanajaa. Leo tujitokeze kwa wingi Jangwani, watu wanaenda kwa wingi. Unadhani hiyo time pia itakuwa ya kutosha zaidi? Wakishashika majimbo watakuwa na muda wa kukaa kwanza kuhamasisha watu nyumba kwa nyumba, kufanya places hapa na pale, sababu pia atakuwa mbunge pia kuna protocol zake, kuna vitu ambavyo huwezi ukavifanya, kuna vitu ambavyo unaruhusiwa kuvifanya.
Kwenye swala la hapo sasa, hapo inategemea na muda wake mtu mwenyewe. Na inategemea kazi imembanaje. Manake zote ni kazi, huwezi ukasema nitaacha kazi nifanye kazi hii. Kama kaamua yeye kukaa kwenye kazi zote, kama ana manage, sasa yeye itakuwa up to yeye, ila sidhani kama unaweza ukashikilia vitu viwili kwa wakati mmoja na ukafanikiwa. Lazima kuna kitu kimoja kitaanguka tu. Ndio hivyo mimi ninavyoona mimi.
Kwa maono yako unavyoona ndugu yetu Haji Manara atatoboa kweli katika hilo jimbo la Kariakoo? Kwa sababu tunajua sio kama ni yeye tu ambaye anachukua hizo form kwa ajili ya Kariakoo, watu ni wengi, wadau ni wengi, kwa sababu kuna zile kura ambazo za maoni, zikishapita kura za maoni na maana sasa ndo atajulikana nani atachuana na chama pinzani, kwamba yeye atasimama kama kwenye upande wa CCM, kwa sababu tumeona amechukua form kwenye CCM. Kwa hiyo nadhani anaweza akatoboa katika ile cabinet ya watu ambao wanagombania jimbo hilo ambao ni wana CCM wenzake,
Kwa maana sidhani kama nina wasiwasi naye Manara. Manara ni mtu wa watu.
au kwa sababu ana historia ya kukulia Kariakoo.
Hamna historia, sema kusema kwa historia hamna. Huwezi ukaniambia wewe historia itakufanya kwa ajili ulikuwa hapo ukafanya hivi itakufanya uwe hapo. Hapana, unajua tunaangalia Manara naye ni mtu wa kuinfluence watu na wanamjua wengi kwa sababu alishakaa Simba, alishakaa Yanga, kwa hiyo ana watu wengi wanamjua, ya ana kundi lake, ana jopo nyuma yani linalo mguide. Na hisa anaweza akachukua kwa ajili ya crew kubwa aliyokuwa nayo, na upendo anaonyesha saa nyingine.
Sawa, haya, upande huo tuna ndugu yetu pale kwa ni rais, sio alikuwa wa Yanga. Na wenyewe unamwona wapi katika hizo competition hapo? Kwa sababu hatujawahi kusikia au kumuona kwenye masuala haya ya siasa on public, lakini this time around tumepata kumuona na wengi wameshtushwa na uchukuaji wake wa fomu kwa ajili ya kuchukua au kwenda kugombea katika jimbo hilo la huko Kigamboni.
Rais wa Yanga kugombea jimbo la Kigamboni, mambo ni mengi kwa sasa hivi yani.
Au ndo kuna zile za chini chini zinaweza zikapenyezwa pale watu wenyewe wakatulia wagombea rais,
Kwa hilo sijui, maana yake nisije nikaongea kitu yakawa ndivyo sivyo, nikae kwa ndani na mimi kwa hapo sitaki kutia mkono, ila kuhusu engineer kuchukua hiyo fomu ya Kigamboni, sijui kwa kweli. Unajua uongozi unataka mambo mengi, na yeye ana mambo mengi kuhusiana na timu yake ya Yanga. Ya
au pengine kutakuwa na uwezekano pengine wa kuachana hiyo nafasi kudili na upande wa pili.
labda kama akifanya hivyo inaweza ikamfaa, maana yake uongozi, michezo, unajua ile ni sanaa, afu kisha kuwa kiongozi kuna vitu fulani hivi unatakiwa viache sana.
Unadhani kuna faida gani kwa upande wa kuja kutumikia society huku na kwa upande wa kutumikia wanayanga? Unaona hapo faida itakuwa wapi sana? Kwa sababu najua kwa masuala ya michezo kuna mpunga wa kutosha na ukiangalia na vyoo tofauti tofauti nje hata ya Yanga yenyewe.
Kutumikia wananchi.
Kwenye
Sana kwa upande wa maokoto atakuwa yako sawa kweli na vio ambavyo yuko navyo sasa hivi katika timu ya Yanga na nje hata katika klabu huko?
Masuala ya hela nahisi lazima kutakuwa kuna mkinzano hapo. Yani hapo kutakuwa kuna